Wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano kalizia ya kwamba taratibu zote za kukamilisha sheria zifuatwe. Hapa pointi sio kulialia. Yaani nasemaga kwenye siasa hutakiwi kuwa kama honi, ikibonyeza tu kigusa tu kidogo hapa hapa hapana. Kwenye siasa lazima ujenge hoja na ushawishi wenzako. Na maana ya demokrasia, wengi wape, wachache wasikilizwe. Kwa ndugu zangu wanahabari, msimamo wetu kama chama ni kwamba swala hili liko kwenye utaratibu. Yale mapungufu yanayoonekana ndio wakati wetu wa kuyaziba, ndio wakati wetu wa kutoa mapendekezo mbadala ili tufike kwenye hatua stahiki. Ingekuwa sheria imeshatungwa kasema hatujasikilizwa. Sasa leo bunge linatangaza tarehe, alafu wewe badala ya kupeleka maoni yako kwenye vikao halali unaenda kufanya mkutano mwingine kwenda kulalamika kwamba wale mapungufu yao tumeyaona, basi peleka. CCM oye! Nimewasikia wananchi wameitikia kule. Kwa katika hili wala hakuna sababu ya kusigana. Linahitaji tukae pamoja, tuendelee kushirikishana, tujenge hoja, tushawishiane. Kwa nini unafikiria hili jambo liende hivi, hili jambo liende hivi? Watu wengi hawajui katika haya malalamiko ya hii katiba tulionao na hii sheria ndio wabunge kwenye idadi ya watatu si wangapi wameenda mpaka 100 na kitu. Hii ambayo sasa tunasema haifai. Sasa serikali kukubali kuingia kwenye mchakato, na hii nataka nikuombe sana rafiki zangu na ndugu zangu, mtu anaposema kwamba haoni dhamira ya maridhiano, nashindwa kuelewa. Kwani haya mapendekezo ya kwenda kubadili sheria sio matokeo ya maridhiano? Mikutano ya hadhara inayofanyika sio matokeo ya maridhiano? Viongozi wa kisiasa waliokuwa na kesi na kufutiwa kesi zao sio matokeo ya maridhiano? Mbona tunasahau tena mapema hivi? Tusitake kufanya maridhiano ni yale tu yale unayotaka wewe ndio yawe maridhiano, ila yale ya wenzako yakawa sio maridhiano. Hapana, hapana. Nafahamu tunao tatizo, changamoto kidogo hapa ya mafuta ya helikopta. Sasa inabidi tutafute ajenda nyingine ya kufanya. Na mimi mwishoni nitasema ninatamani sana, kwa sababu mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema Makonda kaenda wapi, mbona afanya ziara? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa hiyo nitumia fursa hii pia, na nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa niwaombe ndugu zangu kwenye hili swala ambalo nilisema kwamba maridhiano kama vile amekufa, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maridhiano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maridhiano. La hasha, maridhiano nipe nikupe. Yako mambo yameridhiwa, watu wote wanajua kwamba mikutano ya hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, sasa imekubalika, matokeo ya maridhiano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maridhiano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maridhiano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia.
Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja. Tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa hiyo ningeomba sana katika eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wali wengine walisikia unyonge? Lakini yale matokeo ya maliziano, mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu. Ndugu yangu Marwa.
Unlock the door to Japanese automotive excellence with Autocom. Unbeatable prices, top-notch quality awaits you. Your dream ride is just a message away. Contact us now.